Pole sana, lakini elewa, you need to learn the hard way.
Huna urafiki na mamangu, huna urafiki na shangazi yangu, sio kiongozi wa biashara, huna
You need to learn the hard way. Ujifunze kwa maumivu na ujifunze na uache kuumiza watu. The same way you feel right now is the same way you want feel when you do them wrong.
unanizungumzia we kama nani? Kila siku usione kitu cha Nifa kalio lishakuwasha, ngoja niende nikaongelee.
Maumivu aliyokuwa nayo Uncle T inawezekana sieleze, inawezekana sieleze kwa sababu hataki kuonyesha unyonge.
Ni we kama nani? Who are you? Who are you?
Huwezi ukasema mtu ana kitu kibaya vile.
Sija kufollow, nimekumute, nimetengeneza mpaka fake account, yani hadi kila kitu unakijua.
Huwezi ukasema product yake ni mbaya, umepewa feedback hizo. Wateja wangu nao waheshimu wateja, yani anajaribu kutengeneza mindset, wateja wake, wateja wangu, wateja wangu, wateja what for?
Mimi sio kwenye maisha yako, siko kwenye maisha yako mimi. Unanifuatilia fuatilia nini?
Kwa nini una wateja peke yako, eh?
Unajua hadi watu wa Niffer Family tumechangisha hivi, tuko na heno.
Tukio alompiga Uncle T leo na kwenda kumtangaza mtu mwingine, that is how Niffer do.
Ni washabiki wewe, shabiki wewe. Achana na maisha yangu, dili na maisha yako.
Mimi alienda Dubai akachukua sabuni zangu za glutathione and kojic salt, ananishusha, alijua ananishusha.
Unanichokonoa chokonoa kwa nini? Kama mimi nina changamoto, wenye changamoto si wapo? Kwa nini wasije kudili na mimi?
Vipodozi fake Kariakoo na kila sehemu, yeye ndo anauza, eh?
Toka kwenye live yangu hapa. Ujui utofauti wa kumute na kublock mtu.
Kilichotokea akaenda kutafuta glutathione and koji, the soap that I'm selling.
Eti mbona kama umemute nini?
Naona tuelewani, glutathione and koji, sio koji, glutathione and koji ambayo ndo yani ni sabuni ninayoiuza mimi for years.
Toka.
Akaenda akaichukua, alafu akawa na stock.
Achana na mimi bi mkubwa.
Yeye alijua ananishusha. Sasa Uncle T, nataka nikupe habari moja, Mungu hatakushusha.
Sijatembea na mume wako.
Yeye kwa kusema ni mbaya, atasema atakushusha, hatakushusha.
Kwanza wewe kilichokushtuaga wewe, siku ya kwanza tumekutana, unataka unipe ubalozi wako, unataka unilipe milioni 1.
Instead amekutangazia biashara.
Nikakwambia sasa mimi unataka unilipe milioni 1 nikuposti kwenye page yangu, wakati hayo ndo mauzo yangu ya siku.
Believe me, it's a win-win situation. It's a win-win situation. Kama yeye anajua anakushusha, anakupandisha.
Ukadhani nakudanganya, ukatoa system yako ukanionyesha mauzo yako yalikuwa 1,400,000, ukiuza sana 900,000, 1,100,000, 1,400,000.
Kama yeye anakujua anakushusha, anakupandisha. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Nikakutolea na mimi daftari tena, kipindi hicho hata siweki vitu kwenye system.
Eh? Ninakwambia ukweli Uncle T, utatoboa na utapiga kazi.
Ukashtuka kwamba wewe uko kwenye biashara muda mrefu, mimi bado kidogo tu hivi. Kwa hiyo ulikuwa unadhani mimi kwangu milioni 1 kubwa yani. Yaani wewe kwa akili zako kawa unasema unadhani yani nikimwambia huyu dogo hii hapa milioni 1 sasa, Mungu wangu ameshuka jamani.
Jamani, naona niwaache, lakini mwache alie, ndio kulia ndo vizuri, ndio kulia ndo kutoa uchungu, ndio kulia.
Wapi Samsoni na Emanueli jamani, Eva na Adamu, twende tukachume maepo, tumepewa hela gari la mshahara.
Kwani nikisema na watoto, mimi watoto kwangu ni blessing, eh? Wewe una watoto, una watoto, una watoto, wewe hujazaliwa?
Ukashtuka kwamba na mimi mauzo yako ni kama ya kwako, na wakati huo bado mdogo, nina kijumba kidogo tu pale Mwananyamala.
Wewe mamako alikuharisha au alikunya? Wewe hujazaliwa, una watoto, una watoto.
Hicho kitu kilikuuma sana. Ukanionyesha nyumba, unajenga nyumba, umejenga miaka 8, mtu anaanza darasa la kwanza mpaka la 7.
Kwa hiyo kama nikiwa na watoto ndo mtandaoni huku kuna wanini? Mtandaoni huku watu wenye watoto hawapo.
Alafu unakuja kuniongelea ongelea mimi. Mimi mbona nakaaga zangu kimya bana?
Kwani mimi ndo nzaa wa kwanza? Anazaa chura, anazaa tembo, eh?
Huyu vipi huyu maza?
Nina watoto, una watoto, una watoto, una ndo kitu gani yani, eh?
Huyu maza vipi huyu? Ulishtuka kweli ulivyoona mauzo yangu hicho kipindi eti?
Ndo kitu gani watoto wanahusika nini yani na ile nani, eh?
Na hiyo ndio sababu nilikataa kufanya na wewe kazi.
Wanahusika nini?
Wewe ulikuwa unanidharau, ulikuwa unahisi mimi sipatagi hela.
Wanahusika nini watoto niulize, eh? Wewe hujazaliwa na mama au umetoka kwenye kinyeo, eh?
Eti mimi mambo ya Instagram hayanitisha. Yaani ukiona mtu anahangaika na Instagram, wewe uko sawa wewe?
Ha?
Wewe uko sawa wewe?
Sija support, sija wewe like nini, mimi sija support ushoga, nimesemaje?
Instagram haikutishi. Taarifa zangu unazitoa wapi kama Instagram haikutishi?
Uncle T atatoboa na atapiga kazi na alikuwa anaogopa, she's inferior.
Kama Instagram haikutishi, kwa nini kila siku unahangaika na mimi kwa vitu unavyoviona kwenye Instagram yangu?
Alikuwa anaogopa kama akimtangazia Uncle T anampa faida.
Alafu mimi sina hata shobo na wewe, sina hata muda na wewe.
Nikuelekeze, ndio nikuelekeze, alikuwa anajua atampa faida, ndio kilichotokea.
Sina shobo na wewe hata ndogo.
Eh, sawa sawa, tuone kama Uncle T atauza, tuone kwamba yeye ni Mungu, kwamba yeye ndo anashika biashara zote, eh?
Yaani mwanamke ujishtukii kama vile vidada vinavyojiuza, magari yanapita yana wewe.
Kujisifia duka kubwa, duka kubwa ndo nini, eh?
Na afu mimi nimekuheshimu muda mrefu wewe ujue. Afu una mtoto wa kike, ndio maana mbona mimi ambaye sijamzaa nakuwa namuonea huruma yule binti.
Bwana, sikilizeni niwaambieni kitu kimoja. I was so polite.
Ataenda chuo, ataenda wapi? Kuna kusemana.
I was not in a mood ya kusema na mtu. I was not.
Mbona mimi namuonea huruma kuliko wewe ulomzaa.
She's the one ambaye ame raise up the voice, amepandisha sauti akitaka kuchambana.
Aeli fala wewe.
Umeona? Sasa akitaka kuchambana alijua nitamkalia kimya. Eh? Atajua nitamkalia kimya, sina muda wa kumkalia kimya. Eh, acha kuumiza watu binti. Binti, acha kuumiza watu. The same feeling that you feel, hata wenyewe wana moyo wa nyama, hawana moyo wa chuma, eh? Hata wenyewe wana moyo wa nyama. Eh. Hata na moyo wa nyama. Muuza kipodozi ngozi imekamaa, imekataa vile. Eh? Umetuonyesha all the original. Mbona ngozi imekataa? Mbona ngozi imekataa? Eh?